Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan amesema hivi karibuni chama hicho kitaanza kuteua wagombea wanaokubalika na kuwataka wanachama kutounda makundi kuelekea Uchaguzi Mkuu wa mwaka 2025. Dkt. Samia ametoa angalizo hilo jijini Dodoma kwenye mkutano mkuu maalum wa chama hicho katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center jijini Dodoma, huku akimteua Stephen Wasira kuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho Tanzania Bara.
Hii kazi hatujaifanya kwa uadilifu bado. Niombe sana viongozi wa chama chetu kasikilize wananchi na kutatua shida zao. Lakini jengine, tutakaposogea huko, safari itaanza si muda mrefu, kuteua wagombea wanaokubalika na kutounda makundi. Kuteua wagombea wanaokubalika na kutounda makundi. Tunasema makundi ndani ya chama wakati wa kuomba, kwa sababu ni demokrasia, waombaji ni wengi, kutakuwa na makundi mbalimbali. Lakini tunapopata wagombea wa chama chetu, tutakaowasimamisha wagombea wa chama chetu, tunaomba makundi yasiendelee. Makundi yasiendelee. Ndugu zangu, mkutano huu una shughuli nyingi za kufanyika. Hivyo basi nifanye lile jambo la kikanuni ambalo nimetakiwa kulifanya hapa, nalo ni kusema kwamba ninayo heshima kubwa kutamka kuwa mkutano mkuu maalumu wa CCM wa taifa sasa umefunguliwa rasmi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kwa upande wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara, Stephen Wasira amesisitiza ataendeleza falsafa ya maridhiano ambayo yameibua mjadala na kupingwa siku za hivi karibuni na baadhi ya Watanzania.
Hiyo ndio wito wangu baada ya nyinyi kunipa hii kazi, ndio naanza hivi sasa hiyo kazi. La mwisho, la pili, nataka dunia ijue na Watanzania wajue, wana CCM na wasio wana CCM, chama chetu ni chama cha umoja. Chama chetu ni chama cha amani. Chama chetu ni chama cha maendeleo. Ndio ajenda zetu. Tunapewa nchi tufanye maendeleo, lakini huwezi kufanya maendeleo bila amani. Tunapewa nchi ili tuweze kufanya kazi yetu, lakini hatuwezi kuifanya hiyo kazi kama hakuna amani. Sasa mwenyekiti wetu ana philosophy inaitwa FORA, na mimi kama msaidizi wake sasa nataka nimwambie hapa hapa, kazi tutakayoanza nayo ni kuendeleza maridhiano. Wengine wanasema maridhiano hakuna. Ile ni philosophy, haturidhiani na mtu mmoja, tunaridhiana na jamii. Tunaridhiana na jamii, na jamii ina wadau wengi, ina viongozi wa kiroho wa dini, ina mashirika yasiyo ya kiserikali, ina jamii za kimataifa zinazoishi hapa. Wote hao ni wadau, tutasaidiana nao katika maridhiano, kwa sababu sisi ni chama cha amani. Kama wewe una chama chako ambacho kinataka vita, sisi tutazungumza na wewe kwamba huko hatuendi.
Sisi chama cha amani, maana amani ndio msingi wa maendeleo.
Naye mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa kutokea mkoa wa Rukwa ndugu Frank Mwalembe amesema makamu mwenyekiti wa CCM Bara aliyechaguliwa katika mkutano huo ni mtu makini, sahihi na mwenye uwezo wa kuunganisha wanachama, huku akieleza mwenendo wa chama kuelekea uchaguzi mkuu.
Kwa kweli kimsingi, kwa kitendo cha Mheshimiwa Wasira kama nguli wa siasa kuchaguliwa kama makamu mwenyekiti kimetia hamasa kubwa kwa wanachama na wapenzi wa CCM na kimeongeza nguvu na uhai wa chama. Kwa hiyo tunapongeza kwa namna ya mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu kumteua na kumleta kwenye mkutano mkuu ili tuweze kumthibitisha. Ni jambo ambalo kwa kweli tunamsifu mwenyekiti kwamba Mwenyezi Mungu amemuongoza ndugu Wasira ambaye ni nguli na amekuwa kada kweli kweli kukipambania chama na najua mbinu nyingi ili chama chetu kiweze kushinda kwa kishindo katika uchaguzi mkuu. Mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Wasira ni mtu makini, mtu mahiri, mtu rahimu anayeweza kuwasikiliza wanachama. Kwa misingi hiyo ataweza kuwaunganisha wanachama, na kama yeye mwenyewe alivyosema ndani ya mkutano mkuu kwamba yeye anakwenda kusimamia zile 4R za mheshimiwa mwenyekiti, na akianza na swala la maridhiano, na akafafanua vyema kwamba swala la maridhiano si swala la mtu mmoja, ni swala la jamii kutokana na wadau mbalimbali wanaohusika na masuala ya siasa na jamii katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa kweli sisi kama wajumbe, kwa namna mama alivyokijenga chama na mbinu alizotumia kuimarisha chama na medani nyingi za kisiasa alizotumia, hatuna wasiwasi wala shaka kwamba mheshimiwa mwenyekiti anaenda kushinda kwa kishindo. Lakini nampongeza mheshimiwa mwenyekiti kama mama, amekuwa ni kiongozi imara, amekuwa ni mfano wa wanawake kuigwa pengine hapa Afrika na pengine dunia nzima, kwa namna ambavyo kitengeneza chama na kikawa na muunganiko bora ambao unaleta umoja na mshikamano ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Mkutano mkuu maalum wa CCM chini ya mwenyekiti wake Samia Suluhu Hassan umepitisha jina la mwanasiasa mkongwe nchini Stephen Masato Wasira kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Bara, nafasi iliyoachwa wazi baada ya Abdulrahman Kinana kujiuzuru Julai 29 mwaka 2024. Wanasiasa wengine wakongwe nchini waliowahi kushika nafasi hiyo ni pamoja na hayati Rashid Mfaume Kawawa, John Malecela, Pius Msekwa na Philip Mangula. Lakini makamu mwenyekiti huyu mpya sio mgeni katika anga la siasa Tanzania tangu uongozi wa awamu ya kwanza wa hayati Julius Kambarage Nyerere.